Mimi napenda sana mafundisho ya Mgogo, huwa namsikilizaga sana. Nikitoka hapa na mimi naingia mtandaoni nasikiliza mafundisho ya Mgogo we paka kwenye saa 8 saa ngapi, na napenda sana kumsikiliza mchungaji Mgogo. Kinachofanya nipende ni staili yake ya kufundisha. Haichoshi kumsikiliza kwa sababu anakufyeka huku unacheka. Yaani unararuliwa huku unatabasamu. Yaani sisi kule kwetu kulikuwa na mzee mmoja alikuwa anang'oa meno huku mnaongea. Alikuwa mtaalamu. Yaani anakutoa jino hujui hata limetoka. Anakuja kukwambia jino lako hili. Ah, tayari. Sema yeye. Yaani wakati ule anakuongelesha anasema panua mdomo kidogo. Halafu kwenu mvua inanyesha? Inanyesha. Vipi watoto wanaendelea? Salama. Hivyo ndo anachukua jino, unashangaa tu jino limetoweka. So umewahi kuingia kwenye chumba cha kung'oa meno, mng'oaji mwenyewe ni jino lingine. Yaani jinsi alivyo anakuvunja moyo, unatamani kuahirisha. Sura tu ilivyokaa ni kama nataka kubomoa taya yako lote. Lakini kuna watu wanakutibu huku mnaongea, mnacheka. Ndivyo alivyo Pastor Daniel Mgogo. Una enjoy kumsikiliza. Amen. Tunaendelea na somo letu ambalo tulikuwa tuko nalo asubuhi. Asubuhi nilikuwa nimekimbia kimbia kwa sababu ya muda, lakini leo nataka tulitafakari kitabu cha Matendo ya Mitume. Wale mnaokumbuka tulisoma mstari ile, mlango ule wa pili mstari wa 43 mpaka 40 na ngapi? 47. Matendo ya Mitume mlango wa pili mstari wa 43 mpaka 47. Ile mstari ngoja nirudie kwa faida ya wale ambao huenda asubuhi hatukuabudu pamoja nao. Ile mistari inasema kila mtu akaingiwa na hofu, ajabu nyingi na ishara zikafanywa na mitume, na wote walioamini walikuwa mahali pamoja na kuwa na vitu vyote shirika, wakiuza mali zao na vitu vyao walivyokuwa navyo na kuwagawia watu wote kama kila mtu alivyokuwa na haja. Na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu, wakimega mkate nyumba kwa nyumba na kushiriki chakula chao kwa furaha na kwa moyo mweupe, wakimsifu Mungu na kupendeza watu wote. Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Amen. Tulisema leo tunaangalia malengo matatu ya kila kanisa. Tumelielezea lengo la kwanza. Tumesema kanisa lolote linaloanzishwa, jambo lao la kwanza ambalo wanalitamani kulifanya na kufanikiwa ni kupata watu. Amen. Kila kanisa linapoanzishwa linawaza kupata watu. Na Mungu alivyo wa ajabu, anzisha kanisa la aina yoyote, lazima Mungu akuletee watu. Watu ndio target ya kwanza. Na tukasema hao watu wakishapatikana, na mimi kwa utafiti niliouona, ili lengo la kwanza la kupata watu, makanisa yamefaulu. Si umeona tulivyojaa hapa? Makanisa yamefaulu. Yaani tungekuwa tunatoa vyeti, cheti cha kupata watu, makanisa yalipaswa yapewe kwa sababu wamefaulu. Jumapili ni kupishana, kila mmoja kwenye kanisa lake, kila Jumapili, kila Mmoja na kanisa lake. Kwa hiyo swala la kuleta watu kanisani, hilo kwa kweli tumefaulu. Makanisa yamejaa. Lakini lengo la pili ndio kibarua. Ndio kitu ambacho wachungaji tunapambana nacho. Ndio maana nikwambia hata hii semina imeandaliwa ili kushughulika na lengo la pili, kwa sababu tulisema lengo la pili ni kuchomoa nini? Upagani kwenye vichwa vya watu. Amen. Na ni kazi. Kwa hiyo kuwaleta watu kanisani hiyo sio shida, lakini kuwabadilisha ili maisha yao, yani imani zao, tutoe imani za kipagani tuzilete imani za kimungu kwenye maisha yao. Hiyo ndio kibarua. Amen. Mtu mmoja aliwahi kuniambia, mchungaji, unajua wachungaji mmefeli. Nikasema kwa nini? Akasema kwa sababu yani makanisani mmejaza watu wa ajabu ajabu. Nikasema ajabu gani? Hasa kwa nini walevi wako kanisani hamwafukuzi? Kwa nini malaya wako kanisani hamwafukuzi? Kwa nini si nani hamwafukuzi? Nikasema sasa naomba na mimi nikuulize swali. Hivi unamuelewaje mtu mwenye garage anayekataa magari mabovu? Akasema sasa na yeye sasa unakataaje magari mabovu yasije garage wakati garage imewekwa hapo ili kutengeneza magari mabovu? Nikasema ndio na mimi nakushangaa. Nikamwambia unamuelewaje daktari anayesimama kwenye geti la hospitali kuzuia wagonjwa? Sasa hospitali ilijengwa kwa ajili ya nini? Nikasema ndio tusaidiane kushangaa. Nikasema unamwelewaje fundi viatu anayekataa viatu vilivyochanika, anataka vile vipya kutoka madukani? Sasa huyo sasa sio fundi, sasa amenunua sindano, uzi, halafu anakataa viatu vilivyochanika. Nikasema ndio tusaidiane kushangaa. Nikasema unamwelewaje fundi baisikeli anayekataa baisikeli mbovu, anataka baisikeli mpya ndio ziwe zinakuja hapo? Sasa na yeye kwani anataka baisikeli mpya wakati yeye ni fundi baisikeli? Nikasema ndio tusaidiane kushangaa, maana wewe unatushangaa sisi, kwa nini hatujafukuza walevi, hatujafukuza malaya, hatujafukuza nani kanisani? Nikamwambia kanisa ni garage. Kanisa ni mahali pa watu kutengenezwa. Kanisa halikusanyi watakatifu peke yake. Kanisa, ndio maana mtu mmoja aliniambia, mchungaji, mimi natamani sana kuja kanisani. Nikamwambia kwa nini? Sasa kilicho kushika ni nini? Akasema mimi pombe zimenishika sana, nikiacha pombe ndio nitakuja kanisani. Nikamwambia ukiacha usije. Akasema sasa unamaanisha nini? Nikamwambia kwa sababu si tulisaka uje tukusaidie kuacha. Sasa kama utakuwa umeacha, kuna haja gani kuja tena? Kwa sababu huwezi kusema nikiwa msafi ndio nitaingia bafuni. Bafuni tunaenda tukiwa wachafu, ili bafu likafanye kazi yake ya kukusafisha. Amen. Kwa hiyo kanisa kukusanya hao walevi, malaya, sijui watu washirikina, wachawi waliokuja kanisani, hawajakosea, ni sehemu sahihi. Ndio gereji ni kwao, ndio hospitali yao. Hii unaposema kanisa KKKT Kijenge, lugha nyingine ni wodi ya wagonjwa wanaolazwa wa Kijenge, ambao wamekuja hapa wenye magonjwa mbalimbali. Mwangalie jirani yako, mwambie mgonjwa mwenzangu, unaendeleaje? Unaendeleaje na tiba? Wamemleta daktari kutoka Mbeya ashughulike na wewe, unaendeleaje? Kwa hiyo watu tulifika hapa, Mungu ametuleta ili kututengeneza. Amen. Ngoja niongee maneno magumu kidogo, ila msimwambie mtu, iwe siri yetu. Wakati mwingine Wakristo mwe mnatoa credit kwa wachungaji. Wakati mwingine msitunyime haki yetu, kazi tunaifanya. Msitunyime haki yetu. Kwa sababu gani? Unajua magari yanapokwenda garage yanatofautiana magonjwa. Kuna mengine linaenda lenyewe. Ukiona gari linaenda lenyewe garage, matatizo ni kidogo. Kijana wangu Victor, yeye ni mtaalamu wa magari. Sasa alikuwa anaendesha gari yangu, akasema mchungaji, hii breki ziko mbali, Kaambia mimi nazinyunda tu zina nani. Akasema hapana, hii breki haiko sawa. Kwa sababu gani? Amekaa na magari kwa muda mrefu. Sasa akaniambia tutaipeleka wakaicheki. Kwa hiyo kule garage Victor hata tafuta gari ya kuvuta. Hiyo gari bado ni nzima, inajiendea, ataipeleka mwenyewe. Ukiona gari inaenda garage sio mbovu sana. Ndio maana jirani yako ukiona amekuja kwenye semina, huyo sio mbovu sana, amekuja mwenyewe. Yaani huyo matatizo yake ni kidogo. Yaani ukiona mtu yuko hapa sio mbovu sana. Hebu msifie jirani yako, mwambie hujaharibika kivile. Yaani angalau una uwezo wa kutembea kufika garage. Lakini nataka nikwambie mchungaji, magari mabovu yameshindwa kuja. Wakati tuliandaa semina kwa ajili ya hayo, waliofika ni wale ambao sio kivile, wana matatizo kidogo. Amen. Kwa hiyo magari yanapokwenda garage, magonjwa yametofautiana. Kuna lingine ndio hilo Victor atapeleka, watapima tu breki, ataondoka nalo. Kuna mengine atamwaga oili, wanaondoka nalo. Kuna lingine wanaongeza, unapima upepo tu, wanaondoka nalo. Kuna lingine wanakaza nati tu, wanaondoka nalo. Kuna nyingine, yani mengine, yani matatizo yao sio makubwa, lakini yako mengine. Yako mengine. Yani mpaka mwenye gari watu wanafikiri aliuza. Kwa sababu ukilifikisha garage inabidi Kiswahili cha Mbeya lisasambuliwe, yani lifunguliwe kimoja kimoja, injini inatolewa pako unakuta pale kwenye bonnet pako na shimo, injini yote ilitomolewa, vyuma viko kule, mpaka mwenye gari anakabidhi ufunguo kwa fundi, anamwambia utakuwa unanijulisha maendeleo. Yeye anarudi nyumbani kwa miguu, gari itakuwa linakaa hapo, anaulizia tu vipi, hasa kuna kifaa tumeagiza Ilala, Dar es Salaam, kinakuja na Kilimanjaro, kinakuja na gari ya Ngolika, kinakuja na gari ndio tunasubiria hivi. Anasema kile kifaa nafikiria kifai sana, tumeona tuagize Japani ili kije, tuagize kule Dubai, tule. Yani gari limesahauliwa, lakini linafungwa pole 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 pole. Baada ya mwaka miwili ndio unakuta wanamwambia njoo uje uchukue gari yako, tumetest. Linaanza kutembea na lenyewe linakuja barabarani, linapigia watu honi, lina overtake, lakini limekaa garage miaka miwili. Kwa hiyo wakati mwingine msitulaumu wachungaji kwamba mbona kama hii haibadiliki haraka. Jamani, kuna watu walikuja hapa kanisani wamekwisha kabisa. Fikiria mtu anajiunga na kanisa anamaliza, yani kuna watu hapa walikuja anamaliza kreti mbili za pombe peke yake. Tumehubiriwe, tumekemea pombe, amepunguza, zimepungua, saa hizi zimebaki tatu za kulalia. Yani kutoka kwenye kreti mbili sasa zimebaki mbia tatu, na zenyewe anatuma watoto kisiri, wanachukua, zinakuja kwenye mfuko, zinaletwa, zinaingizwa chumbani. Anaogopa, hawezi kwenda baa, hawezi. Wakati huyu baa ilikuwa ya kwake, alikuwa analala kwenye mitaro, lakini tumehubiri, kreti zimepungua, zimebakia bia tatu za kulalia usingizi. Halafu bado hamtupi credit, hamu appreciate kazi tuliyoifanya kutoka kwenye kreti kibia mbili. Hamuoni kama huyu mtu tumeshughulika naye? Na amekuja Mgogo sasa anamalizia hata utoto wili, atahamia sasa kwenye, atahamia kwenye juisi, atahamia sasa kwenye maziwa, atahamia sasa kwenye nani. Wakati alitoka kwenye makreti huko, injili imemhubiria mpaka ameshuka. Jamani, watu wengine tupeni muda, yani kuwatenga tuchukue muda. Wengine walikuja hapa kanisani, ana vimada, ana wanawake wa pembeni, walikuwa 20 sijui na ngapi, Wakati anakuja hapa, tumehubiri Injili, tumekemea uzinzi, tumekemea umaraya, amediriti, kutoka 20 amediriti, wamebaki watatu. Na wenyewe anawalia timing kwamba na waachaje hawa watatu, na wenyewe kuna sababu inayomshika, kwa sababu katika hao watatu mmoja alimjengea na nyumba, mwingine kamfungulia saluni, kamfungulia duka, huyu mwingine alimsomesha toka chuo, alianza kutembea naye kutoka chuo, ameenda mpaka amemaliza, amepata na kazi, kwa amefanya na wamefanya mengi pamoja kisiri siri tu huko. Kwa hiyo akitaka kumdiriti anakumbuka nyumba, anasema kwa hiyo ina maana nyumba yangu itakuwa imeenda sasa. Akitaka kumdiriti anakumbuka ule mtaji ule aliyompa wa saruni, aliyompa wa kuuza mchele, aliyouza wa kuuza vitenge, anauza nguo pale, amemfungulia duka. Sasa nikidiriti, nimediriti na duka. Anasema nikimudiriti, ada yangu yote mamilioni niliyolipa ndio yameenda. Kwa ndio maana unakuta kuna watu tunahubiri hapa, yani anaumia, yani injili inamgusa, lakini anasema mchungaji, tatizo uwekezaji. Nimewekeza kwa huyo mwanamke, nimewekeza mamilioni ya hela, sasa nafanyaje? Mwingine ndio huyo amezaa na watoto kisiri, tumesema asubuhi, anawalea kisiri huko huko. Wako wanaume angalau pamoja na umaraya wake, lakini ana akili kidogo, atelekezi watoto, akizaa analea kisiri siri. Sasa kitoto kiko form 2, alafu injili inahubiriwa hapa kwamba kuna malaya wako na wake pembeni. Sasa ni kweli, lakini sasa nikimdiriti katoto kangu, sasa katoto kangu hapo. Kwa hiyo yani kuna watu ambao yani kwa kweli tuna kibarua, lakini kazi imefanyika. Kumebakia tu vitu tudogo tudogo ambacho ndio tunashughulika nato. Ndio maana tuko hapa kwenye semina ili kumalizia. Na mimi nataka nikwambie, diriti, malizia hao watatu. Huna namna, huna kwa kwenda. Unatamani kwenda mbinguni, diriti, diriti. Usiseme sasa, oh, nyumba inaniuma. No, hiyo nyumba ndio kiinua mgongo chake. Sina yeye alikuhudumia, alikuwa, yani ulikuwa mtu wako. Sasa unataka kumwacha hivi hivi. Angalau mwache na kiinua mgongo. Wewe ni kampuni gani ya maraya haitoi kiinua mgongo? Na wakati na wewe kuna watu ulishughulika nao, ulikuwa kwenye kampuni ya maraya. Mpe kiinua mgongo. Mwambie hiyo nyumba nakuachia, hiyo mali nakuachia, duka niyokusaidia na kuachia, ila kuanzia leo mimi na wewe basi narudi kwa mke wangu. Nimemtapeli miaka yote, nimemuibia miaka yote, nilikuwa jambazi mstaarabu kwenye familia. Kuanzia leo narudi nyumbani kwa mke wangu. Simu yangu ione kituo cha polisi, achana na mimi kabisa. Nilikuwa jambazi, amekuja Mgogo, ameleta nyundo zake, ameleta nondo zake, zimenigonga, nimeamua kurudi nyumbani. Kuanzia leo mimi na wewe basi. Tafuta na wewe mume wa kwako kuliko kudandia waume za watu. Wanaume, unaionaje hiyo? Unaenda kulitendea kazi. Rudi nyumbani kwa mke wako. Rudi. Unatamani kwenda mbinguni, hatuwezi kukuficha. Utatafuta visababu na visingizio. Unajua kilichonifanya niwe na mtu wa pembeni ni tabia ya mke wangu. Wewe ni malaya tu, acha uongo. Ni tabia ya mke wako namna gani? Wako watu wanasumbuliwa na wake zao, lakini mbona wametulia? Mbona wanapambana na hali zao? Wewe unasema mchungaji, unajua kuna wamama wanatufanya tuwe malaya. Yaani ana kiburi. Kuna wakati, yani nakuta kuna wakati, kwa ndio maana natafuta mahali pa kwenda. Yani kuna wakati.
Kuna wenzio wamegomewa miezi 6 bado wako nyumbani hawajatoka. Wewe siku 2 tu ile alikwambia nimechoka ndio unataka kwenda. Ulikuwa malaya before, ulikuwa malaya kabla, umalaya ulikuwemo ndani yako. Usitafute kisingizio. Kwa sababu kama hukuwa malaya, umewapata hao saa ngapi? Umenyimwa leo, kesho uko na mtu. Hivi kweli wewe hukuwa malaya kabla? Umempataje haraka haraka namna hiyo? Usitafute kisingizio. Wewe kama ni malaya ni malaya tu. Kwa sababu huwezi kusema mimi kwa kweli aliyenisababisha ni mume wangu. Aliyenisababisha ni mume wangu. Hanitunzi, hanipi chochote. Mmoja wa kunisaidia nikiwa na shida wananisaidia. Mama, ulikuwa kamalaya kabla, ulikuwa malaya kabla. Kwa sababu wako wa mama ambao hawajawahi kununuliwa nguo na waume zao. Si unajua kuna wanaume ambao wanajua ni wataalamu wa kuoa lakini sio kutunza. Mwanaume yuko tu pale nyumbani na lisuruali lake na bezi na mikoti, lakini hawezi kutunza mke wake. Hawezi kabisa, yani hawezi. Wanaume wabaili, si mko hapa kabisa. Na mbali tu hata kumtunza mke wake, hata kutunza familia, amemwachia mke wake. Umewahi kuwaona wanaume ambaye niwahi kusema siku moja anakutana na surprise kwenye sahani? Yaani hajui usiku wanakula nini, hajui watoto wanakula nini, na yeye anakutana na surprise kwenye hot pot. Leo tunakula leo wali leo. Leo ndizi nyama. Yaani mwanaume hajui kinachopikwa, hajui kimepatikanaje, hajui kimetoka wapi. Yeye ni kula tu, na tunashushia na juisi. Hajui hata hiyo juisi imetoka wapi. Mpaka watoto wake mwenyewe wanampotea. Sasa wewe ni baraka. Hey, umebadilika. Umebadilika. Hey, hizo nguo sijawahi kuziona. Mwanaume mzima hajui watoto wanavaeje, hajui chakula kinapatikanaje, yeye ni kula tu. Alafu tunasema wanaume wanyoshe mikono na wewe unanyosha. Kweli? Una sifa ya kuitwa mwanaume kweli? Unalishwa, unatunzwa na mke wako. Biblia inasema huyo ni msaidizi, wewe ndio umemwachia majukumu yote. Unasoma Biblia ya wapi? Lakini mimi niliwaambia bila kuficha. Ukiona mke wako ana kila kitu yeye ndo anafanya pale nyumbani, wakati mwingine wewe unajiongeza kwamba hivi ni kweli vyote anatafuta yeye mwenyewe, hakuna shirika la nje ambalo linasaidia mke wangu kweli? Siku hizi mashirika ni mengi ambayo yanasaidia, lakini mimi kwa utafiti wangu hakuna shirika ambalo litakuja kusaidia Tanzania wasiweke mabango. Lazima watakuwa na mabango yao. Utasikia kwa ufadhili wa Amerika, kwa ufadhili wa Norway, kwa ufadhili wa Korea, kwa ufadhili wa China. Wameweka bango lao pale. Wanakuambia hii hospitali China, hii Korea, hii barabara ufadhili wa Marekani. Wameweka bango lao. Kwa hiyo na wewe endelea kula hizo kuku unazikuta ziko kwenye hotpot. Endelea kula. Endelea kunywa hiyo mijuisi, misoda, nini, endelea tu kufaidi. Lakini siku mabango yatakapoanza kuwekwa, usianze kuyashituka. Tumesema asubuhi, usianze kuyashituka haya mabango wakati unasema hii kichwa cha tikiti kimetoka wapi? Kwa ufadhili wa Norway, kwa ufadhili wa China. Waendelea tu. Kwa ulikuwa unakula, mwanaume mzima hujishughulishi. Kijana mmoja alinipigia simu, anasema mchungaji niombee. Nini? Niombee ndoa yangu inanisumbua. Imefanyaje? Mke wangu amefanyaje? Yaani mke wangu ana kiburi sana, ananidharau, ana nini? Nikamwambia wewe usipindishe maneno. Ako kama mama kamechoka. Nikasema hakuna mwanamke anayeheshimu dead body. Hakuna mwanamke anayeheshimu maiti, hayupo. Unaheshimuje maiti? Maiti zinaagwa. Huwezi kuheshimu maiti. Nikamwambia mwanamke yeyote duniani hajawahi kumdharau mume wake mwenye hela.
Kuona mke wa tajiri anadharau mke wa mume wake, haiwezekani. Yaani ukiona unadharauliwa, amechoka, amechoka kujitegemea, amechoka kukomaa, na wewe uko hapo ndani, tafuta hela. Akasema kwa hiyo unamaanisha nini mchungaji? Nikasema nataka nikupe mbinu umloge. Akasema nimloge? Mchungaji sasa namrogaje? Akasema rahisi tu. Nikamwambia tafuta 100,000. Ya nini? Ya kumrogea. Akasema kwa hiyo hiyo 100,000 nafanyaje? Nikamwambia ukiipata hiyo 100,000 mroge. Asubuhi unapotoka kwenda vishughuli vyako mroge na 10,000. Mwambie baba, mama ndio naondoka. Anacho hey hey hey. Ukitoka kazini tena unamroga na 10,000. Unamwambia umeshindaje? Salama. 10,000. Alafu mnakaa kesho asubuhi unaondoka, nawai ndio naenda, 10,000. Nikasema hapo unamroga unamaliza kabisa. Ukirudi tena mmeshindaje? 10,000. Nikasema atakuwa anaitika hata ukikohoa. Maana najua kwamba mchawi wangu anataka kuniroga. Ndio, muroge. Wanawake yani uchawi wao ni fedha, hawana kitu kingine. Yani ukitaka kumroga mwanamke aitike hatukipumua tu, hatukikohoa be, umuroge kabisa awe zezeta, ni hela. Ondoka asubuhi pe 20,000, unarudi pe 30,000, anakusamehe dhambi zako zote hata ulizowahi kufanya huko nyuma, unasamehewa. We unasema mke wangu aniheshimu. Hakuna mwanamke mwenye kiburi mbele ya mwanaume mwenye hela. Hayupo. Hayupo. Ndio maana nawaambia wanaume, tafuta hela ili upewe heshima. Nikihubiri hivi wanaume mnapaniki, mnachukia. Na sasa hiyo mchungaji hiyo sio mimi sio mhubiri wa kuhubiri vitu vya kufikirika. Fuatilia mahubiri yangu kama kuna mahali nahubiriki vitu vya kufikirika. Ndio maana kuna watu wanasema uhubiri mambo ya mbinguni. Nawaambia mbinguni mimi bado sijafika. Haya mambo ya kwanza kukwambia kwamba mbinguni kuna barabara zina marumaru, sijawahi kuendesha gari kule. Ni siku moja Yesu akinichukua ndo naenda kushangaa. Nikifika mbinguni nitashangaa kwa sababu ndio itakuwa mara yangu ya kwanza. Nikuhubiria mbinguni, nahubiria vitu vya uhalisia, maisha ya kawaida, kwamba tafuta hela upewe heshima. Ndio. Upo. Unanisikia? Kwa sababu wakati mwingine yani mnapenda vitu vya kufikirika bila kuambia vitu uhalisia. Hebu tuseme tu kweli, hata kwenye ukoo wasio na hela wana sauti. Tuseme tu kweli, kwenye ukoo. Huyu kijana wangu Victor akienda kusalimia kule kwao mara moja moja anaendaga, ingawa nasahau sana, lakini mara moja huwa anaenda. Si sasa nakaa na mama yuko hapa, kwa hiyo anaenda kusalimia mara moja moja huko. Akifika kule Victor huyu akitaka kushika shoka, wanavyokimbilia kumnyang'anya, wanavyokimbia utasikia wewe we hey we, wanamuita mmoja kwenye ukoo wao asiye na hela, ndio utasikia wewe chukua pasua kuni. Yaani wasio na hela ndio wanaopasua kuni kwenye misiba, ndio wanao na nini. Yaani akienda na mke wake, mama na yeye anasema ngoja nionekane, mke wake anachukua ka plastiki. Unaenda wapi? Kuchota maji. Wewe usitupasulie plastiki. Weka. Wanamtafuta kamama kalikochoka, hakana hela, ndio kanachukua plastiki anaenda kuchota. Yaani ukitaka heshima duniani uwe na shughuli za kufanya. Muwe mnanielewa. Fanya kazi upewe heshima. Achana na maneno ya kitapeli yale mnaoyaambiana. Heshima ni kitu cha bure. Bure. Bure, heshima bure. Achana maneno ya kitapeli. Hakuna heshima ya bure duniani. Heshima zote zina gharama. Ukiona watu wanaheshimika, wanagharamia.
Ile pointi yetu. Delete hata kama uliwekeza kiasi gani, futa. Rudi kwa mke wako. Amen. Rudi kwa mke wako. Umesaliti ndoa yako kwa muda mrefu. Tena wakati mwingine wanaume sijui tumerogwa, sijui tumefanyaje. Yaani unaona kuna wakati bado hamjanipata vizuri. Mnafikiri kwa nini huyu mchungaji amekuwa mkali kiasi hiki? Kwa nini huyu mchungaji anahubiri hivi? Unajua, ngoja nikwambie. Wako watu hapa Mungu amependa nilete neno hili ili ni walevo wakae kwa unyenyekevu mkubwa, kwa sababu baada ya miaka michache Mungu anapanga kukuinua. Mungu anapanga kukupa fedha. Utakuwa bilionea wa mabilionea hapa Arusha. Utakuwa mfanyabiashara mkubwa hapa Arusha. Utakuwa mtu utakayemiliki mambo makubwa. Sasa Mungu ameona nilete ujumbe huu ili ukushushe, ukunyenyekeze, ukushikisha adabu, ili hata utakapofanikiwa usije ukainyanyasa familia yako. Usije ukamsaliti mke wako. Maana wako wanaume akifanikiwa tu anaanza kusaliti mke, anaona hafai, anaanza kusema huyu sio type yangu. Kweli? Niko nawaambia wenzenu juzi hapo, nikawaambia msifute zile picha zenu za zamani, zitakusaidia siku moja. Msifute vile vipicha mume wako alikuwa anavaa viatu vimekaa upande, anafunga suruali mpaka mikanda inakutana, alikuwa amepauka, yani utafikiri parachichi lililokataliwa, yani alikuwa alikuwa na hali mbaya kabisa, lakini alikusemesha, akakusemesha, ukasema huyu ni husband man, huyu mbele ya safari huyu, akakupaswaga kwamba uko mbele, uko mbele, uko mbele, akakuonyesha future kubwa, na kweli alikuwa na imani kubwa, ukamkubali. Leo hii mmefanikiwa, anaanza kusema wewe sio type yake. Mchomolee tu picha. Mchomolee tu picha. Mwambie mume wangu, unakumbuka mara ya kwanza tulipoonana? Aone jinsi alivyopauka. Aone jinsi ambavyo leo Mungu amemsaidia, anataka kukudharau. Wakati mlikotoka kulikuwa ni hatari. Ndio. Kwa baba, msitoe hizo picha ambazo mke wako alikuwa anasuka twende kilioni, alikuwa na nini, anavaa tu yebo yebo tu nini, anavaa tu kanabidi tu aburuu mguu mmoja mwingine wa kijani, lakini ukampenda hivyo hivyo, ukamleta mjini, umemfundisha saluni, amejua kuoga, amekula supu, kamenona. Leo hii anaonekana kama mbunge wa viti maalum aliyetoroka vikao. Anaanza kusema huyu mume wangu sio type yangu. Kweli umesahau ulipotolewa kule kijijini? Umesahau? Wewe mama, ina maana huna picha zako za zamani. Hujioni ulivyokuwa unavaa mablausi utafikiri umenyang'anya blouse ya bibi, lakini leo uko sawa. Mume wako amekupa mtaji, umefanya biashara, umeendelea, umeanza kuonekana na wewe mjini. Ulikuwa hujui hata kutembelea viatu virefu. Mara ya kwanza ulikuwa unatembea kama kindama kinajifunza kutembea, lakini umekomaa navyo mpaka leo umeshavizoea. Unaonekana wa maana. Unaanza kudharau mume wako, unasema huyu sio type yangu. Kweli? Hukumbuki kipindi kile anakuletea sabuni, unasema asante kwa juisi, anasema hapana, hii ni sabuni iko kwenye packet. Anakuletea mafuta ya lotion, anasema lotion, anasema hey, hii juisi asante. Sasa hapana, sio juisi, ni mafuta. Ulikuwa mshamba kabisa. Lakini mume wako alikuona akasema huyu ni wife material. Ipo siku atakaa sawa. Nikipiga pamba huyu mbona ataeleweka tu huyu. Nikifanya hiki mbona atafanya hivi. Mume wako amekoma na wewe kutoka zero mpaka leo unaonekana ni mama mjini. Watu wanakuheshimu. Unaweza kumdharau mume wako. Unasema huyu sio type yangu. Kweli? Wamama mko hapa? Unamheshimu mumeo kweli? Wanaume wako hapa wanaoitikia ndio ni wale ambao waume zao hawapo. Lakini wale ambao waume zao wapo hawaitikii. Hata kiitikia sauti kidogo mume wake si akaisikia. Maana sauti yake anaijua, wataulizana nyumbani, wewe pale ulisema ndio, unaniheshimu kweli? Amen. Punga mkono kama upo unanisikiliza vizuri. Kwa hiyo Kanisa limefanya kazi. Kuna watu walikuwa wameharibika vibaya, lakini tusemina semina utu tunawatengeneza pole pole, tunawatengeneza pole pole. Ndugu zangu, ngoja niwaambie, mabadiliko ni process. Ni process. Ndio. Ni process ambayo Mungu anaifanya pole pole. Kuna watu walikuwa na mahasira hapa, walikuwa na mahasira, mke wake akikosea kidogo ngumi mateke, mke wake akikosea ngumi. Tumehubiriwe sasa hivi ngumi zimeisha, imebakia kidole. Kimebakia kidole. Alafu watu wanasema jamani, Mkristo wewe shukuru hapo angekuwa alishatandikwa ngumi 3 4. Neno limempruni, limemtengeneza, angalau limebakia hapo. Kuna watu walikuwa na zila vyakula nyumbani kwao wiki, hali chakula cha mke wake. Tumehubiri, kisirani kimepungua safari hii amebaki, anaweza kazila saa 6 lakini usiku akawa. Anaweza kazila asubuhi akaamka kanywa chai. Angalau kisirani kimebakia kidogo. Kuna wanaume walikuwa na mahasira visirani. Kuna wamama walikuwa na visirani, usimuulize hata kuhusu chumvi kwamba hii chumvi leo imezidi. Na mkono wa chumvi. Kwa hiyo mimi na mkono wa chumvi. Hapana, tunasema bahati mbaya. Kwa hiyo si mimi na mkono wa chumvi. Na mkono. Ungetafuta ambao hawana mikono ya chumvi. Si na nini? Mimi ngoja tu niende nyumbani, nyumbani sikuua, nyumbani siku nani, ubaki utafute wale ambao hawana mkono wa chumvi. Kusema chumvi imezidi, tuogope. Hey. Unashangaa tu usiku haliwashwi. Watu sina mkono wa chumvi. Mimi na mkono wa chumvi. Hey! Kisirani kuulizwa tu chumvi. Unajua wakati mwingine mwanamke uwe machua, uwe mtu aliyekomaa. Mume, kwa sababu kwanza muelewe jambo moja. Nitawafundisha vizuri kwenye Morning Glory. Muelewe jambo moja, mwanaume ni kiumbe ambacho hakijawahi kuwa serious. Mwanaume ni kiumbe ambacho hakijawahi kuwa serious. Mwanaume hajawahi kuwa serious hata siku moja. Ni kiumbe ambacho usipojua mambo utakuwa unateseka kila siku. Hiki ni kiumbe ambacho hakiko serious. Akili zetu anazozijua ni Mungu tu. Ndio maana ukisoma Biblia vizuri, soma kitabu cha Mwanzo 2:18. Mungu amesemaje? Mungu akamwangalia mwanaume akasema, hey, si vema. Si vema we peke yake. Nitamfanyia msaidizi. Hasa kama Mungu alituonea huruma. Nyewe mama mnapeleka wapi huruma? Mungu alishatuonea huruma akasema, hey, si vema we peke yake. Nitamfanyia msaidizi. Mungu alituonea huruma. Mwanaume ni kiumbe ambacho hakijawahi kuwa serious hata siku moja. Hujawahi kuona. Unapika chakula kutoka saa 11, unamfurahisha yeye, unakaanga, unapika, unatoa makomasi, unalia na vitunguu, unapika mpaka chakula kinaiva, unakileta kwa heshima kwenye meza. Unamwambia baba John, baba Baraka, chakula tayari, chakula tayari. Unakuta yeye yuko kwenye WhatsApp. Okay. Yaani wewe ulitegemea atakichangamkia chakula hicho kwa furaha. Chakula tayari. Hey, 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 ili na wewe ufurahi kwamba niliyekuwa nampikia ame appreciate. Unamwangalia, we, chakula kinapoa, nakuja. Nakuja. Umehangaika kwa ajili yake, yeye hayuko serious. Anafika pale pamoja na kuhangaika kote, hawezi hata kunawa. Akisha nawa anakaa pale, nipakulie, usiweke kingi. Yaani umehangaika jikoni, uhangaika na kumpakulia kuweka kwenye sahani. Unampakulia unaweka kwenye sahani. Yeye alikuwa busy anasema, nimesema usiweke kingi, punguza. Yaani utafikiri unahudumia mgonjwa yuko serious. Yaani jitu zima kabisa. Mwanaume hayuko serious, hayuko serious kama unavyofikiri. Yaani unamletea chai, anaiweka, umeiweka hapo. Karibu chai. Mimi na Mimina. Yaani hata kumimina tu mikono ya kufungulia mifuniko hana. Unafungua wewe, anasema mimina, unamimina, anakuambia weka viwili. Yaani yeye hata kuweka sukari, yaani hawezi, hayuko serious kiasi hicho. Yaani akishakunywa amemaliza anavuta miguu yake, anakuambia tayari, toa vyombo, toa, toa, toa. Mwanaume hujawahi kuwa serious. Sasa ukiwa serious utakuwa unateseka kila siku. Ni kiumbe ambacho yani wanawake mtuzoee. Mtuzoee. Unakomaa naye, halafu yeye wala haoni, appreciate kitu unachokifanya. Anakula, anaanza kula, hasifii. Anasema chumvi ilikuwa bado kidogo. Chumvi imezidi sana, mafuta si nini. Msiweke mafuta mengi sana maana sasa hivi hali sio nzuri sana. Hey! Wanaume, mama anamchokoza kwa mbali kwamba labda alijisahau kusifia chakula. Anasema umekionaje? Kawaida. Yaani umepambana nacho. Yaani tutoto ndo tunakushukuru kule pembeni. Mama, asante kwa chakula, asante mwanangu. Bora wewe umeshukuru. Anamtupia jicho, bora wewe yeye wala. Wanaume, wakati mwingine hebu turudi, wakati mwingine tuwage na kaakili kwa mbali. Ku appreciate hawa watu. Mwanamke hakuna kitu anachokihitaji hapo kwenye nyumba kama intention. Kama kuonekana una appreciate uwepo wake na shughuli anazozifanya. Wamama wanapenda kusifiwa. Hata kama unaona kama vile hajaitikia, lakini moyoni amefurahi. So, msosi wa leo umepiga. Kidogo vitunguu vilikuwa vinasumbua. Lakini moyoni anashukuru kwamba matumbo kubwa liko hivi, ana mimba ya miezi 8. Mwanaume anakuwa kama haoni. Anampelekesha huyu mama na tumbo lake. Niweke maji bafuni ya moto. Ngoja nikuchemshie. Tumbo liko hivi. Yeye amekaa kwenye sofa ameshika remote. Yaani kuna wakati mwingine mpaka unajiuliza kama shetani angekuwa na mwili physically angefanana na nani kama sio huyu? Yaani unaona kabisa sura ya shetani kwenye sura ya mtu huyu kwamba yani angefananaje, maana huruma ndani yake imekufa kabisa. Mama tumbo liko pale, amebeba dishi, anampelekea mume wake maji bafuni, anatua, tumbo liko pale. Madaktari walimwambia, mama, mimba ilivyokaa usibebe vitu vizito, usiiname sana, usishughulike. Mama anamwangalia nesi, anamwangalia daktari, anajiuliza kimoyomoyo, we dokta, unamfahamu Boko Haramu ninayekaa naye? Unamfahamu Alishababu ambaye nakaa naye nyumbani? Hana huruma kabisa. Unasema nisiiname, atadeki nani? Unasema nisiiname, nani atafagia? Nani atafua nguo za watoto? Nani atasonga ugali? Nani? Boko Haramu wangu kweli. Nasema haya sio kwamba nasema wanaume wote mtabadilika, kwa sababu wako mliorogwa, ambao mmerogwa na kacha, mmerogwa na desturi, mmerogwa si na vitu gani, ambao hamfikiri hata. Wakati mwingine hebu uwe na kahuruma kwa mbali. Unajua, ngoja niwaambie ukweli, wanaume mko hapa, uzuri mimi na balance, napiga kote kote. Sasa zamu yenu. Unajua lazima tufike mahali ujue mwanamke ni binadamu wa kawaida kabisa. Anachoka na yeye pia ana mwili, ana damu. Hujawahi kuona mke wako wakati mwingine anafanya kazi mpaka akirudi sebuleni, badala ya kukaa anajiangusha, anajitupa kwenye sofa. Unamuuliza, sasa nimechoka. Alafu pamoja na hayo anaongea ili muone huruma. Bado nashangaa, unakaa. Nilikuwa nataka kofi, nataka kahawa, nataka nini. Mama amechoka, amekalia mgongo. Halafu bahati mbaya sasa tungekuwa tuna appreciate wanachokifanya, bado anakutana na Tusi unamwambia unakula tu unajaza choo. Pamoja na kazi zote hizi ambazo mpaka mgongo haukai sawa. Halafu mtu anakuja kukwambia unakula tu unajaza choo, huna faida hapa nyumbani. Mungu tusamee wanaume. Wakati mwingine sijui ndio maana tunakufa haraka, mimi nashindwa kuelewa. Sijui ndio maana wakati mwingine tunawahi wanaume kufa haraka. Mungu anasema hey, enda kapumzike mama, pumzika na yeye. Wanaume, hebu tuwage na huruma kwa mbali. Wakati mwingine ubinadamu uwe unakujia, huruma inakujia kwamba ni binadamu huyu. Kule kijijini kwetu watu wanaenda kulima na mke wake, mke amebeba mtoto mgongoni, wanalima wote shamba, na vitoto vyetu hivi ya www.com havitaki kukaa chini. Akikikalisha chini, kikiona tu sisimizi du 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 du, kinataka kibebwe na mama yake mgongoni, hakiwezi kukaa chini, kinaogopa dudu. Kwa mama ana mimba, ana mtoto mgongoni, analima shamba, mume yuko pale, wanalima mpaka wanamaliza mwisho. Mama anamwambia mume wake, subiri niokote kuni za kupikia. Nenda, usifanye haraka. Yeye yuko hapo. Mama anakuja anafunga kuni na jembe lake na la mume wake. Na kitoto kinachookota okopa dudu kiko mgongoni. Kwa hiyo wanaenda nyumbani, baba yuko mbele anapiga mrusi. Mama amebeba kuni zina majembe, yuko na mtoto. Wanarudi nyumbani, mwanaume ametangulia mbele, utafikiri jini limetoroka kuzimu. Yaani hana huruma kabisa. Wanafika nyumbani, hamsaidii mke wake kwamba tumetoka wote shamba. Amechukua kiti amekaa kwenye kivuli, anasema nitafutie maji ya kuoga, maji ya kuoga, halafu chakula haraka, nasikia njaa. Halafu mama amechoka. Wa mama, mengine mtusamee. Tusameheni, hata Mungu alituonea huruma akasema, hey, si vema kae peke yake. Hatujawahi kuwa serious. Tunawatesa. Wakati mwingine hatuwajali. Na kiburi cha mwanamume, akiacha 20,000 nyumbani utakoma. Mimi naacha hela, mimi naacha hela, mnakula mnaacha hela. Siku moja watakuwekea hizo hela kwenye hotpot. Unapotoka safari, nasikia njaa, ambia hiyo amo humo. Mbona sasa mbona si uliacha hela ziende sokoni zikatafute zipike chakula zikuandalie. Kwa sababu hizo hela zinakupa kiburi. Kwa hiyo unajiona wewe ni wewe. Ndio maana kuna mwanaume mmoja, wale mnaofuatia kwenye mitandao, nilisimulia habari za kisa cha mwanamume mmoja ambaye akili hazina akili. Anamtoka na mke wake anasema wewe amechelewesha kupika chakula lunch. Miaka yote anampikia siku hiyo tu. Huyu ni binadamu. Kuna wakati ana vikao vya vikoba, kuna wakati anapeleka watoto kliniki, kuna wakati anafanya hivi, akachelewesha. Anafika hapa anasema chakula kiko wapi? Oh, toka hapa nyumbani unakula tu, huna faida. Alafu sasa Mungu aliwajalia. Unajua kuzaa kuna kwa aina mbili. Kuna wale wanaozaa, anazaa mtoto wanasahau. Mpaka katoto kanaenda chekechea, wanakumbuka, he, tunatakiwa kuzaa tena. Wanazaa tena. Kale katoto kengine kako shule kanasoma. Kwa unakuta watoto wanapishana miaka 4 5 4 5. Kuzaa kwa kusahau na kukumbuka. Lakini kuna kule kuzaa ambako mimi nakupenda, yani mnazaa zaa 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 zaa. Mnatuzaa tutoto tunapangana pangana. Yani ukitaka kujua ka kwanza unahesabu meno. Mwenye meno mengi ndio wa kwanza, yanayofuata ndio wa pili. Tutoto tume nani pale tumefanana fanana. Hiyo style mimi naipenda. Naipenda kwa sababu ya kitu kimoja. Mnazaa mkiwa na nguvu, mnafunga watoto wenu 6, wamepangana pangana hapo 6. Mnawalea mkiwa vijana. Mnawasomesha mkiwa vijana. Hatukipeleka mtoto shule wanajua ameletwa na baba yake. Lakini wale wa kuzaa kusahau kuzaa kusahau mpaka kingine mnakuja kukazaa na miaka 50. Unapeleka mtoto shule wanasema baba yake alienda wapi? Mpaka babu na kumbe wewe ndio mtoto wa ndio. Sasa huyu naye alizaa wale watoto wa za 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 za. Tutoto tukawa tumepangana tuko hapo. Alafu anamwambia mke wake, nenda kwenu niachie watoto wangu. Wa baba. Wa baba Kiburi kingine tuache. Habari ya kulea watoto sio kitu rahisi. Nawaambia wanaume, sisi acha tuendelee tu kuhesabu vidole.
Kwamba tuna watoto watatu, mmoja tulizaa mwaka, mwingine mwaka, mwingine mwaka. Ishia hapo. Habari ya kulea watoto sio kitu rahisi. Hawa wamama Mungu amewapa akili ya ziada. Hawa wamama mimi napendaga kuwaita ni maprofesa. Maprofesa wengine unaowaona hawa wamejenga juu ya profesa mama. Hawa mama ni maprofesa hawa eti. Mungu amewapa akili ya ziada. Sio kitu rahisi. Ukiona kitoto chako kimekuwa kinaongea, mshukuru profesa huyu. Nawaambiaga siku zote, mwanamke ili watoto wako wakue, mwanamke anakubali kuwa kichaa miaka 4, ana apply mwenda wazimu kabisa ili watoto wako. Umewahi kuona mama akijifungua katoto kadogo kana miezi miwili mitatu, lakini kanapewa information zote za baba yake. Kapo kwenye baby show anakasomea taarifa zote zote za baba yake. Amekapakatia, anasema baba yako yuko kanisani, baba yako ni mchungaji, amempokea mgeni Mgogo. Katoto kako kwenye baby show, hakajui kinachoendelea, kanajitafuna tu, lakini anakapa taarifa, anaongea nako. Mama ameamua kuwa kichaa ili katoto kajue kuongea. Anakaimbisha nyimbo, sema baba, sema baba. Katoto kanabaki baba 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 baba. Anakaimbisha. Unatoka safari unakuta katoto baba, unasema hey, ananiita hey, hey. Wewe mshukuru profesa huyu, mshukuru profesa, amefanya kazi, amekafundisha kutoka zero mpaka kamefika mahali kanasema baba. Kazi kulea watoto ni ngumu mno. Unasema mchungaji tunasaidiana. Hiyo mara moja moja unakabeba juu, alafu unakarudisha kwa mwenye nake. Unasema na mimi, wakati unakakuta tayari ameshakaandaa kako vizuri. Huyu bwana alifikiri kitu rahisi, kafukuza mke, kamwambia niachie watoto. Haya, akaondoka. Mama akabaki na tutoto pale nyumbani. Katoto ka mwisho kakampa advertise. Kakataka kumuonyesha kazi anayoifanya mama yake. Kakamwambia baba. Akasema nini? Tayari. Tayari nini? Huku. Huku wapi? Huku tayari. Alifikiri ni kitu rahisi. Kwenda kukaangalia katoto kamekata keki, haina utaratibu. Kukaangalia hivi akasema eh. Sasa kale katoto akajazoea sura ya namna ile. Mama anakaosha huku anaimba na nyimbo, anakaosha, hawana harami, hana shida. Kwa katoto kanajua hii ni shughuli ya kawaida, kukata keki ni kitu cha kawaida. Sasa katoto kanamwangalia baba, kanamwambia baba, kwa nini unalia? Anasema hapana, serious. Unalia? Maana kanamuona baba amebadilika sura. Sasa, katoto akajazoea. Halafu wakati anashughulika na haka, kale kengine kalikofuata kanaona mdogo wake anafaidi kuogeshwa na baba wakati hawajawahi kuogeshwa. Anasema sasa mwenzangu anafaidi anaogeshwa. Na kenye kakasema baba. Akasema nini? Akasema na mimi na kunya. Akakaambia kale katoto akasema wewe, we. Sasa unamzuia mtoto, unabaki yabaki. Yabaki humo. Si wewe uliona kazi anayofanya mke wako sio ya maana, anakula tu na kujaza choo, amekuachia sasa. Hiyo ni advertise, hilo ni tera, bado movie yenyewe. Hujawaogesha, hujasafisha nguo zao, hujawalisha chakula, hujafanya hiki, hujaenda kuwalaza, hujaamushwa usiku, wamegombea blanketi, hujafanya hayo yote, hujafanya yote, wamekupa advertise tu ya kuwaogesha.
Akasema sitaweza. Akaita mara moja bajaji, akavirundika vyote humo kwenye bajaji. Anamwambia wabajaji, kimbia tumfuate mama yao kabla hajafika mbali. Wakamfukuzia mama yao, wakamkuta njiani na kabegi kaka naenda. Mama wa watu alisema, Mungu yu mwema, umenipokea mzigo. Kama mama kanaenda nyumbani. Mama akakuta bajaji inasimama mbele, anamwangalia. Sasa kwani kuna nini? Sasa mke wangu na wewe, hivi kweli ulifikiri mimi kweli nikufukuze? Hivi kweli? Akasema uko serious kweli mke wangu kweli? Eh? Mimi nilikuwa natania. I was joking. Utani unaondoka utani. Wewe rudi nyumbani. Mama anasema umeniambia niondoke. Tutoto tunashuka kwenye bajaji, aka kameshika mguu, aka kameshika kitenge, aka nini. Wamama wana huruma. Akatuangalia tutoto. Akatuangalia akasema, nyie ndio mnafanya natukanwa, nateseka kwa ajili yenu. Twende. Anarudi na tutoto nyumbani. Wanaume, mheshimu mke wako. Najua hapa wanaume ni wachache, lakini nyie mlioko hapa, hebu appreciate kazi anayoifanya mkeo pale nyumbani. Usifikiri kazi yako wewe ndio nzuri sana huko ofisini unakoshinda kusaini tu mama mama nenda nenda. Unajiona wewe ndio unafanya kazi sana, umeibeba familia, wakati mwenzako kula anateseka. Hebu siku moja ubaki nyumbani na yeye akashinde dukani afanye kazi ngumu ya kutaja bei. Hivi 200 hapo, 1000, hii 20,000, 1000 ngapi? Wewe ubaki nyumbani upike chai, usafishe, ukachukue mboga, upike, uviongeshe vitoto, vipeleke shule, uvipokee, uvifanye. Hebu tufike mahali tu appreciate hawa watu. Wametupa heshima. Mimi fikiria mimi niko hapa. Lakini kuna mama anateseka nyumbani na watoto. Mimi nanyenyua si mtu, wali kuku. Nataka na juice mchanganyiko. Sasa unakula kuku gani? Anyway, wa kienyeji mnafanyaje? Taongeza bili kubwa kwa wazee. Nipe huyo wake sasa. Nakula tu. Nashuka kwenye lift tu. Nachukuliwa na Victor, naendeshwa. Lakini kule mama anateseka. Vitoto vingine vinaugua, anapeleka hospitalini, ni kunyanyua tu. Watoto wanaumwa. Kwa hiyo mnataka shilingi ngapi? Shilingi ngapi? Mama anateseka nao. Mimi nafika tu pale, hey, baba baba, amevilea. Amehangaika navyo. Mimi naishia tu kuitwa baba. Tuna watoto watano, mmoja tulizaa mwaka, mwingine mwaka. Mimba amebeba mtu mmoja. Amenyonyesha watoto wake, hajadai bili mpaka vitoto vikaacha kunyonya. Bili ya maziwa haikuwepo, mama alitoa free. Alafu unanunua kigari, unamnyanyasa mke wako, unasema hajachangia, hajachangia. Zile pesa ulizotakiwa kulipa bili ya watoto wako, aliokoa hela ndio umeongezea kwenye gari. Hilo gari ni la kwenu wote. Ile mimba aliyobeba alipaswa kulipa kila mwezi, lakini akabeba mimba bure free, akaenda leba free, akaokoa hela, ndio umejaza kwenye gari. Alafu unasema hutaki ajifunze kuendesha gari. Hata mkinichukia hamna cha kunifanya. Amen. Kwa hiyo kuwaleta kanisani ni kitu kingine, lakini kuwafanya hawa watu waliofika kanisani tukabadilisha mindset zao wakawa watu wa kiroho, hicho ndio kibarua cha pili cha kanisa. Ndio maana tunateseka na nyie. Ndio maana tunaagiza wahubiri mbalimbali waweze kukutengeneza, maana upo gereji. Hii ni garage. Kwa hiyo tunachojiuliza, miaka yote uliyokaa hapa garage, unapona au bado uko juu ya mapipa? Umeshuka kwenye mapipa au bado uko juu ya mapipa? Hii garage ina spare. Tunaleta spare za aina mbalimbali, ziko zinakuja. Mgogo spare, si nani spare. Wewe bado uko juu ya mapipa. Mbona sasa unatutisha?
Halafu hao hao ndio wanaolaumu kanisa. Oh, unajua mikutano ina gharama, mikutano ina gharama. Hivi wewe unamuelewaje mtoto wako mwenye kwashakoo? Wakati madaktari wamekwambia mtafutie maziwa, mtafutie nini, unga wa lishe na nini, unanunua vyote, alafu akako katoto kenye kwashakoo kanasema mama, unatumia hela vibaya, umenunua unga wa lishe, umeweka bili ya maziwa, mayai, mama unatumia hela vibaya. Unakaambia katoto, nenepa, unanifilisi, nenepa. Sasa kuna watu maisha yao ya kiroho ni mabovu, alafu wanahoji matumizi ya hawa wageni, hawa wanakula hela, hawa wageni. Ukitaka wageni tusije, nenepa kiroho, badilika, uwe na maisha. Unajua kanisa wakati mwingine tunasikia uchungu unaposali na mtu ambaye tabia zake ni mbovu, lakini anajituma kwenye kazi ya Mungu, alafu maisha yake ya kiroho ni mabovu. Inatuuma. Tunatamani tuwe na watu ambao spiritual wako vizuri. Nimalize na ya tatu. Ukisoma hii mistari tuliyosoma Matendo ya Mitume hapa, anasema wakatoa vitu vyao, wakafanya hiki, kwa moyo mmoja wakafanya. Ni kwa sababu lengo la pili la kanisa, la kwanza tumesema ni kutafuta watu, la pili hawa watu wabadilike nini? Kiroho. Wakishabadilika, lengo la pili, la tatu, waliwezeshe kanisa kiuchumi. Yaani waumini walio kanisani waliwezeshe kanisa kiuchumi. Wanaliwezeshaje kiuchumi? Mungu amewaleta hapa kanisani ili wao ndio wafanye kanisa likae vizuri kiuchumi. Unajua kanisa likikaa vizuri, mchungaji utakuwa unanena kwa lugha hata barabarani. Hata barabarani tunajisikia kunena kwa lugha. Kwa sababu salio kwa muhazina linasoma. Ukitaka mchungaji aongoze kanisa kwa kuchanganyikiwa, salio lisisome. Na hapo ana wafanyakazi, kuna wainjilisti, kuna kwa nani, kuna wanani, wanahitaji posho zao, kuna walinzi, kuna vitu gani. Alafu kanisa halina chochote. Na unajua kwa nini watu wameferi? Wakati mwingine tumejaza watu makanisani, lakini hawawezi kuliwezesha kanisa kiuchumi. Kanisa linatia huruma. Yaani ndio maana nawaambiaga siku zote, siku kanisa tukaamua kumtolea Mungu kwa uaminifu. Unajua hata hizi semina zetu zitakuwa ziko tofauti. Niliwaambia juzi, kanisa likiwa vizuri kiuchumi, hapo ulipokaa ulitakiwa upande huu maji ya Kilimanjaro ndefu, upande huu juisi ya Azam iko hapo, mbele yako kuna korosho na karanga. Yaani unasikiliza ujumbe huku unashushia, unasikiliza ujumbe huku naweka. Hiyo sio anasa. Si unaona jamaa ameamua kuchukua maji yake hapo, anakunywa. Kunywa tu mtumishi, kunywa. Lakini hawezi kunywa kwa amani. Kwa sababu akifungua maji, akiinuka mnainuka naye, akishuka mnashuka naye. Kwa sababu sadaka hamna. Amen. Rafiki yangu ananiangalia. Kwanza wewe peke yako ulitosha kusambaza maji kwa Wakristo wote, si kwa nini unatuonea? Unajua kuna watu wanafikiri ukinywa maji kanisani, ukinywa soda kanisani eti sio nidhamu. Aliyekwambia kanisa ni kituo cha polisi nani? Kanisani ni nyumbani kwa baba yetu. Ndio maana hamjasoma hapa, anasema walimega mkate nyumba kwa nyumba. Huu mkate unaosemwa hapa sio haya makaratasi wachungaji wanatuletea, pa kwa kuleni mwili wake pa. Hawakula makaratasi, ilikuwa mikate. Ndio maana kuna wakati walikula mpaka wakavimbiwa. Paulo akasema, sasa mnazidisha. Wangevimbiwa haya makaratasi mnatupasulia hapa pa. Walikula mikate ya kweli. Kanisani ni mahali ambapo mnataka kurelax. Unajua miaka inakuja tutakapofunguliwa kule nyuma ya kanisa kunatakiwa kufunguliwe ka hoteli nyuma ya kanisa. Yaani Wakristo mkitoka nyumbani hukunywa chai, huku nini, unawahi tu kanisani, unapitia hapa, unakinga kikombe, unapiga, unaingia kanisani. Kuna watu wanasinzia kanisani, tunasema wana mapepo. Hawana mapepo. Wana mapepo kabisa, tusiyasumbue mapepo yaendelee kuishi huko kuzimu. Wengine ni njaa. Ndio. Lakini uchumi usipokaa vizuri, kanisa huwezi kuliendesha. Uchumi. Sasa bahati mbaya sasa tuko na Wakristo wasanii watafuta kiki.
Kanisani mnaweka harambee ya ujenzi, unasikia 200,000, ubarikiwe. Moyoni anasema mtaisoma namba. Alafu anasema 500,000, ubarikiwe, mtaisoma namba. Si nini? Unafika wakati mnamwambia zile hela, oh unajua mnipe muda kidogo, oh unajua, oh unajua. Alishapata kiki kanisani. Wakati mwingine mwenyekiti wa ujenzi na katibu wa usharika, hebu wakati mwingine hebu mtufanyie surprise, orozesha wadaiwa sugu wa kanisa hili ambao walitoa ahadi kwenye harambee, walichukua minada 20,000, 30,000, hawajalipa. Hawa watu hebu siku moja orozesha majina yao, tuwafanyie surprise. Tunasema siku hiyo tutakuwa na ibada moja, watu wakae mpaka kwenye maua, halafu hao wadaiwa sugu tuwaite. Masawe, niko hapa babangu, njoo. Sijui nani Moreri, uko njoo. Sijui mama nani, niko hapa, njoo. Waitwe wote wadaiwa sugu, halafu tuwape maiki mmoja mmoja, tuseme tuambie, kwenye harambee ulisema utatoa 500,000, ni mwaka jana, mpaka leo hujalipa. Hebu tuambie, ulikuwa unatafuta kiki tujue na wewe upo, ulikuwa unatutapeli? Hebu liambie kanisa. Kwa sababu wakati mwingine tunawachafua wenye viti wa ujenzi, tunasema hey, yule tulipata milioni 50, tulipata milioni ngapi, hatuoni jengo likienda. Hizo hela mnasema milioni 50 zilikuwa keshi au ahadi? Watu hawatoi. Wanakuja kutafuta kiki hapa kanisani, 500,000, laki ngapi, mnampigia makofi. Waitwe wote hapa, warudishe makofi yetu tuliowashangilia, tuliosema asante. Waje hapa wajieleze mbele ya kanisa. Hatuwezi tukawa na kanisa limejaa watu wajanja wajanja, matapeli matapeli, wanatafuta kiki kanisani, wanajua hatuwezi kuwapeleka polisi. Mimi ndio maana nilitoa ushauri wangu, mawazo yangu yale yale ya ujinga. Niliwaza ujinga pia. Nikasema, kwani haiwezekani kila kanisa likawa na makaratasi yenye muhuri wa polisi na mahakama, ili mtu akitoa ahadi akisema 200,000 unazo keshi? Hapana, naahidi tumletee karatasi, tumwambie andika mwenyewe. Unaona hapo kuna muhuri wa nini? Wa polisi. Hapo chini mahakama. Andika jina lako na la ukoo, kitambulisho cha NIDA, namba ya simu na kila kitu. Utatoa lini, mwisho wa kuleta, andika. Halafu muda ukipita tumuongeze mwezi mmoja wa ofa. Miezi miwili ikipita mbali na ile aliyoahidi, tukusanye makaratasi. Sisi hatutaki usumbufu, tunapeleka kituoni. Wale kituoni wanakuja na defender siku ya Jumapili kwamba tumekuja kuchukua watu wetu. Yanaitwa majina, wanakusanywa kwenye karandinga, waende kwa kuwa ni Jumapili hawawezi kuwekewa zamana, wakae humo walale mpaka Jumatatu, waamkie mahakamani. Wakifika mahakamani akaulizwa na hakimu, wakati unaahidi 200,000 ulikuwa na akili timamu? Kuna mtu alikushikia pisto? Hapana. Kuna mtu alikulazimisha? Hapana. Kwa hiyo uliahidi na akili zako timamu? Mpaka leo hujalipa, unalitapeli kanisa. Nafikiri asomewe mvua, asherekee Krismasi huko. Hivi nafikiri watu wangechezea makanisa kama wanavyochezea leo? Mwangalie jirani yako, maana sura za wadaiwa zinajulikana. Hata hivi naongea hapa, sura zimekaa kimadeni madeni. Yaani unaangalia mtu sura inafanana na mfuko wa simenti. Aliahidi mfuko 5 hajatoa. Aliahidi nondo hajatoa. Aliahidi hiki hajatoa. Halafu tunaimba nyimbo za kuabudu na wewe unalembua. Baada ya kwenda kulembulia mifuko ya simenti uliyoahidi, unatulembulia sisi macho hapa. Kwa nini ulikuwa unaahidi wakati unajijua ni mbairi? Ndio maana leo hii ni aibu. Nilichungulia huko nimekuta majengo yanajengwa ambayo kwa nature ya watu wa Arusha na Kilimanjaro, hilo jengo lilipaswa kujengwa miezi miwili tu. Jamani, tuseme ukweli. Kwani kusema ukweli ni dhambi?
Katika watu ambao ni watafutaji Tanzania ni makabila matatu. La kwanza ni watu wa kaskazini. Watu wa kaskazini watafutaji. Ukitokea Kilimanjaro uje mpaka Arusha ni watafutaji. Tanzania mnaongoza. Mnatafuta hela. Hela mnatafuta babangu. Yaani ndio watu ambao mmefanya nchi imechangamuka. Kwani waliotufundisha biashara nani kama sio Wachaga? Mnatafuta hela. Na niko namwambia mchungaji, Wachaga wana sifa nyingi. Moja wapo katika kabila ambalo limefanya uinjilisti wa KKKT ni Wachaga. Wachaga wameenda kufungua makanisa mpaka Sumbawanga, wameenda kufungua makanisa Rukwa, wameenda Mchaga akifika mahali akaanzisha duka likalipa, anamuita na mwenzake wanafungua. Wakifika watano, mtu ete mtapa eti sisi tunaweza kusukuma. Wako hapo wanaanzisha kanisa hapo, mtaa unaenda, kanisa linaenda. Wachaga wamefungua makanisa mengi Tanzania. Ni watafutaji. Siku hizi sijui mnaanza kuishia wapi utoaji. Wachaga walikuwa wanatisha kwenye kutoa. Siku hizi kiki tu ndio zimekuwa nyingi. Natoa 500,000 uzioni. Nasema uongo? Wachaga ni watoaji sana. Sisemi wa Arusha sio watoaji, na wenyewe ni watoaji. Zamani mlikuwa mnatoa na ng'ombe, siku hizi hatuzioni kanisani. Tulikuwa tunapokea mbuzi hapa kila Jumapili, hizi zinakuja. Siku hizi hawa ni Waarusha wa aina gani hawa? Zamani ilikuwa sio rahisi uhamasishe viumbe hai. Vyenyewe tu vimejaa humo vinapiga makelele. Hey, tumepata Wakristo wa www.com ambao wameweka mikataba na baadhi ya sadaka. Yaani kuna watu ambao mkataba wake ni buku. Buku, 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 buku. Hata hivi naongea hapa ameandaa buku kuja kutoa sadaka. Buku, buku, buku. Yaani angekuwa Mnyakyusa angekuwa mwa buku, kwa sababu yani kila kitu buku, buku, buku. Kuna baba mmoja aliweka huko 5,000, huko akaweka 1,000. Pambio limekolea, twamtolea Bwana kwa furaha. Akajichanganya, akachukua 5,000, akaachia. Alipoachia namna hii akapiga kelele. He. Ndio maana tunachagua wazee wa kanisa wenye akili. Hatuchagui tu mzee wa kanisa ambaye akili ziko sawa. Wakamuendea, wakamuuliza shida gani? Ah, unajua sikupanga kutoa hii, sikupanga kutoa hii. Sasa wale wazee wakasema, unaziona 5,000 humo ziko ngapi? Ah, ziko nyingi. Tutajueje moja wapo ndio ya kwako? Haki, walai, siwezi kudanganya. Kwa sababu yeye ndio wezi wa kanisa. Alihama na kanisa kwa sababu wamenyang'anya 5,000. 5,000 anapiga kelele. Hey. Hivi tutatoboa kweli? Kuna watu wengine hapa naposema kuna watu waliahidi hawajatoa, yeye anajifariji. Anasema nafuu mchungaji, mimi sijaahidi kabisa, sijaahidi. Ukiona huna ahadi yoyote kanisani, pia wewe ni marehemu kanisani. Kwa sababu sasa wenzako wanaahidi kutoa, wenzako wanaahidi kuchangia, wewe upo tu. Sasa wewe sio marehemu kweli? Unajua mchungaji, ngoja niseme haya. Najua wengine hawatafika kesho kanisani. Ngoja niseme tu haya, niseme ukweli. Wako watu wamekaa kanisani miaka na miaka, hajawahi kufanya kitu individually. Hajawahi kufanya kitu yeye kama yeye cha kwake. Unajua aliyetoa meza hii hata kihama anaishi kupitia meza hii. Aliyetoa maiki anaishi kupitia maiki. Aliyetoa keyboard, vijana wakipiga keyboard, hawapigi keyboard, wanamfanyia massage. Maana ndiye alitoa keyboard. Kuna watu wakipiga gitaa wanamkuna mtu aliyetoa hilo gitaa. Kuna watu walitoa speaker, ukiziangalia speaker unamuona yeye. Kuna watu walifanya nini? Unamuona yeye. Anaishi kanisani kupitia vitu. Hebu mwangalie jirani yako kwa jicho la ukali kidogo. Hebu mkazie macho. Mwambie wewe ukihama hapa tukukumbuke kwa kipi? Kwa kipi ambacho tunaweza tukakukumbuka wewe? Wengine tutawakumbuka kwa umbea na majungu. Sijakuonea. Hebu zungusha macho. Zungusha macho humu. Kuna cha kwako?
Anasemaje? Amekiona cha kwake. Kuna mtu alinunua saa, kila kiangalia anasema sadaka yangu kwa Bwana. Kuna mtu alinunua hiki, kila kikiangalia anasema sadaka yangu kwa Bwana. Kuna vitu unaviona hapo unasema sadaka yangu kwa Bwana. Ndio maana kuna watu ilikuwa wafe mwaka jana na corona. Mungu akasema unakufaje? Unamwachia nani saa yako uliacha ukutani? Unamwachia nani ile spika yako? Unamwachia nani? Lakini kuna watu hata ungeondoka hakuna kitu kinachokudai hapa. Hebu sema tu ukweli. Kuna kitu chochote ambacho umekifanya wewe kama wewe? Tuje tukukumbuke kwa kipi? Nilikuwa nawaambia watu mahali fulani maneno magumu kidogo. Amen. Juu ya kuacha alama kwenye kanisa. Unafikiri kwa nini tunamtaja Nyerere mara kwa mara? Kuna vitu aliacha, hata kama hukumpenda, ukiangalia, ukiona ile bendera ya uhuru unamsema kimya kimya Nyerere. Kuna vitu marais waliopita tunawakumbuka kwa vitu vyao walivyovifanya kwenye taifa. Hata kama huyo rais ulikuwa humpendi, lakini vitu vyake utavitumia. Utakapokuwa unavitumia utasema kimya kimya, ingawa sikumpenda lakini alifanya. Hebu wewe tuje tutaje kitu kimya kimya kipi? Zaidi ya umbea, kuchonganisha watu, kuchonganisha watu na mchungaji. Hey, mchungaji huyu alikuwa anakusema. Sasa unataka mchungaji agombane na watu, utakuwa mshiriki peke yako hapa? Utakuwa mshirika wa kanisa peke yako ukimgombanisha mchungaji na watu? Unafanya kazi ya kuchimba mashimo tu hapa kanisani. Mchungaji hajaenda kumsalimia, hey, mgonjwa unaumwa, hey, mchungaji amekuja. Hapana. Oh, anachagua wenye hela, wenye hela. Jamani. Hivi mchungaji umeneji umati wote huu? Utakuwa na akili, utakuwa genius kiasi gani? Unazunguka nyumba za wote hawa. Na Wakristo hawana mema. Ukizunguka kuwatembelea njaa. Unasema mchungaji alivyo na njaa anatufuata mpaka nyumbani. Nimemjaribu tu chai, nilifikiri akatakataa. We, amepiga hivi hivi. Yaani hawa Wakristo sisi tufanyeje mchungaji? Sisi tufanyeje? Umekubali chai, anakutangaza mtaa mzima amekunywa vikombe vitatu. Umekataa, angekunywa kwangu. Anafikiri mimi chai yangu ina mapepo, chai yangu ina mashetani, ndio maana amekataa, eti mimi kwangu sina kibali, sijui kitu gani. Sasa yaani mnatuweka wakati mgumu. Unajua wachungaji tunafanya kazi kwenye mazingira magumu mno. Ukiwapa lifti, asa he ametoka wapi naye? Sasa mimi mchungaji nimemkuta mtu anatembea kwa mguu, ni mshirika wangu, nishindwa kumpa lifti. Haya, umemwacha. Mchungaji amenipita, gari ilikuwa tupu kabisa, tupu. Haya, nibeba. Kufanya kazi na hawa ni shida. Ndio maana kuna watu inabidi ukimtembelea uende na jopo la wazee wa kanisa watatu wanne. Kwa sababu ukimtembelea peke yako anakutengenezea tuhuma. Alikuja mchungaji kunitembelea, nilikuwa namwangalia anavyoniangalia. Nadhani kuna kitu alitaka kuongea. Nadhani kuna kitu alitaka kuongea. Yaani unashindwa hata hivi Wakristo, hivi mnataka tufanyeje? Tukiwatembelea maneno, tusipowatembelea maneno. Si gani maneno? Mungu tupe helmet. Haya mawe ya waumini yatatuua. Hii ni shida. Kwa lazima ufike mahali ufanye uwekezaji ndani ya kanisa. Nakaribia kumaliza. Najua mmechoka. Bado kwenda wapi? Ngoja nimalize, maana najua wengine wanaenda mbali na kesho watu wanaenda makazini wakajipange. Nimesema hapa habari za watu kufanya kazi. Unajua niliwapa watu mfano, pastor. Unajua utamjueje wanaume? Utajueje kwamba mke wako ni wakufa na kuzikana?
Utajueje kwamba haka kamama kamenipenda kufa kuzikana? Unamjueje mke wako? Unampima kwenye vitu vichache. Kitu kimojawapo ambacho unampima mke wako kwamba ni wakufa na kuzikana ni uwekezaji anaowekeza pale nyumbani. Ukiona mke wako mna shamba pale nyumbani, mmejenga nyumba, kuna kaeneo kamebaki. Ukiona mke wako anapanda maua tu kwenye makopo, kwenye manini, anamwagilia tu, huyo mwambie tu Bwana Yesu, roho yangu mikononi mwako naiweka. Kuishi na kamama haka, Mungu anipe neema. Yaani una eneo kubwa, hapandi limau, hapandi chungwa, hapandi papai, hapandi manani chochote, hawekezi vitu vya kudumu. Mbele kule kuna barabara, hawazi kufungua kioski, hawazi kufanya chochote, hakuna uwekezaji, hawazi kufuga, hawazi chochote. Ukimpa 200,000 300,000 zinaishia kwenye nywele, kope, magauni, brauzi, viatu, lipstiki, vitu gani. 300,000 imeisha. Hareti pasi nyumbani, hareti suruzi nani hapo, hareti sui kitu gani, hareti vitu vya kutumia nyumbani angalau kidogo, anunue nguo na vitu vingine. Hela zote zinaishia kwenye mwili, hela zote zinaisha kwenye mapambo. Yani hawekezi chochote nyumbani. Bwana Yesu, roho yangu mikononi mwako naiweka. Kwa sababu mwanamke huyu mbona hawekezi chochote? Huyu ni mtu wa kuondoka wakati wote. Na vivyo hivyo mchungaji anajuaje waumini hawa ni wa kudumu hapa? Uwekezaji. Ndio maana kuna watu huku nakokaa unapita sharika 4 unakuja kusali hapa. Kwa nini? Ulikuwa miongoni mwa waliojenga jengo hili. Ulikuwa miongoni mwa watu walionunua vyombo. Ulikuwa miongoni mwa, ndio maana unatoka mbali unakuja kusali hapa. Kwa nini? Umewekeza. Umewekeza kwenye kwaya, umewekeza kwenye kanisa, umenunua viti hivi. Sasa hatukienda kujenga kule kule kwa Mrombo, utapanda daladala uje kwenye spika zako, uje kwenye magitaa yako. Lakini sasa kuna watu ambao unatupa mashaka kama tutakaa na wewe miaka gani, kwa sababu hakuna chochote ulichowekeza hapa. Na wengine ni watu maarufu, mnanuka hela. Yaani tukipishana na wewe tunasikia harufu ya 10,000 10,000, tunasikia harufu ya nani. Mungu amekubariki, lakini hakuna alama yoyote ya maana uliyoiweka hapa. Kuna kanisa moja, mzee mmoja alileta gari kipindi kile. Ukinunua gari ya milioni 60, Victor anashughulika na magari. Ukitaka magari mazuri muone Victor. Nakupigia debe na wewe unikumbuke kwenye ufalme wako. Kwa hiyo ndio sisemi uongo, kijana anauza magari safi sana na sio tapeli, sio nini, ukitaka kuagizia na kuagizia, na hawezi kutoroka na hela zako. Si yuko hapa alafu mzee wa kanisa. Kuliko wengine mnaagiza huko mpaka unakuta mtu kachahamisha na akaunti, anwani na kila kitu hapatikani, umetapeliwa, unaanza kulia wakati kina Victor wako hapa. Amen. Sasa kipindi kile miaka ya nyuma, miaka ya 80, gari la milioni 60 ilikuwa ni gari kweli. Ndio magari ambayo sasa hivi yanauza 300 mia ngapi. Sasa Mkristo mmoja akaleta gari kanisani. Akasema, mchungaji, nimeleta gari, naomba uniombee. Unajua mchungaji alichanganyikiwa. Akawa anauliza mpaka wazee, wakati wazee hawakuweko chuoni wakati anasoma. Anawauliza, anasema eti sadaka kama hizi maneno yake yako kwenye ukurasa gani? Nitumikia sadaka kama hii. Yaani unajua mchungaji, kuna mtu anakupa sadaka unachanganyikiwa. Mimi hiyo hali ya hiyo alinunulia Mkenya. Hanijui, hajawahi kuniona, ananifuatilia mtandaoni. Akaniambia, mchungaji, kwa na ni kweli, muulize jirani yako, umewahi kumtumia sadaka Mgogo? Tuseme tu ukweli, umewahi kunitumia sadaka? Mnasema tu tunafaidika, tunasalimika, lakini nyundo ikitembea unasahau na kunitumia sadaka, unasahau na kunitia moyo. Yaani kuna watu hapa hamjawahi. Sasa leo nimekuja live, ukininyima nitakushangaa. Jumatano siku ya kumaliza, mchungaji, kuna watu wamesikiliza mahubiri yangu mitandaoni hawajawahi kutoa sadaka. Jumatano andaa sadaka ya kusapoti huduma ya mchungaji Mgogo. Amen, amuna.
Mutatoa, tusitaniane. Yaani watu mnayekuta tu mahubiri mitandaoni mna enjoy tu, mnafikiri hawa vijana, huyu ndiye anayeshughulika na yale mahubiri, ndiye anayekata vipande, ndiye anayeposti, hata ya hapa amekata mengine ameweka. Mmewahi kumtumia hata kusema asante? Mna enjoy tu. Haya, mchungaji mahubiri, mnafikiri yanawekwa mle kwa jina la Yesu? Yanawekwa kwa bando, kuna gharama. Amen. Jumatano, mwangalie jirani yako, mwambie tusitaniane. Tuheshimu huduma za watu. Hujawahi kutoa live. Leo niko hapa, nitazipokea mwenyewe. Kwa Jumatano tuna sadaka mbili. Hiyo sadaka ya semina ya huyo mheshimiwa sigusi na nani. Lakini ile ya Mgogo unataka kusapoti huduma yake, nitaipokea mwenyewe. Na haihesabiwi na wazee, isije kapelekwa kwenye ujenzi. Ndio mchungaji, mimi napigwaga, kuna watu wanachangishaga hela, sisioni zimeenda wapi. Wananiaga na watumishi hatustahili kulaumiwa wala kushitaki. Unasema tu Bwana Yesu, roho yangu mikononi mwako naiweka. Hela zote walizochangisha pale wameondoka nazo. Kanisa moja kumbe walikuwa na madeni. Wakasema jamani, mtumishi wa Bwana amekuja hapa, tumpe maji ya njiani, tumtolee. Na mimi ni binadamu na macho, naona kile chombo cha sadaka na kiangalia 10,000 10,000 zilivyojaa mpaka juu. Ni binadamu, nimesoma shule, najua hesabu ya makadirio. Kwa nikakadiria tu kwamba hapo milioni 2-3 zimepatikana. Asante Yesu, umeniona kwenye huduma yangu. Sikuiona hata buku. Baadaye ndio mchungaji ananipigia na wazee wake wananiambia, mchungaji, tunakuita tena uje bwana, umetusaidia sana. Unajua tulikuwa na deni tunadaiwa, yani zile hela tulizosema za maji tulikutumia wewe tu ili angalau tupate hela. Ubarikiwe sana, uje urudi tena mwezi fulani. Na inabidi urudi kwa sababu wito ni wa Bwana, unaowahubiria hawahusiki kwenye utapeli. Utapeli ni watu 10 tu. Sasa huwezi kuadhibu kanisa zima kwa sababu ya matapeli wachache. Nikarudi kuhubiri hapo. Amen. Kwa ndio maana ukisikia mchungaji nasema nakusanya mwenyewe, nimeibiwa sana. Wangapi wanasema Jumatano watasapoti huduma ya Pastor Mgogo? Na huku ni Arusha. Sitegemei kwamba utasapoti kwa buku mbili. Najua tu hapo kuna Msimbazi milioni 500,000, 200,000, 20,000, elfu ngapi. Na hapa ni Arusha, ndio mahali pa kuponea. Rafiki yangu ananiangalia. Hai. Kwa hiyo uwekezaji wako ndio unaofanya tujue kabisa kwamba tuna watu kanisani. Yule bwana akatoa lile gari, mchungaji akachanganyikiwa. Alikosa hata maneno ya mle. Akasema nikisoma ya kuzindulia nyumba hapana, vifaa vya kanisa hayo hapana. Na yule aliongea vizuri akasema hii gari utaitumia kama mchungaji wa usharika, lakini pia ukiondoka utaondoka nayo. Kwa sababu wakati mwingine ni manyanyaso. Mchungaji anapewa gari lakini wanamwambia ni ya usharika, ukiondoka unaiacha. Kwa hiyo unapelekwa kwenye kaushirika ambako hakana hata boda boda. Halafu ulizoea gari mjini unapiga watu honi. Halafu sasa wanakukuta unagombania barabara. Hey, hey. Hivi Wakristo mnashindwaje kufikiria kabisa kwamba huyu mchungaji ngoja tumtafutie gari? Magari sio anasa. Na mna vijana wenu wanauza hapa. Mnaongea tu na Victor, baba, hivi gari inaweza kumtoa naye? Hatutaki la bei kubwa, milioni 15 tu. Mnachanga changa hapa, anapata gari kama maana, hata kiondoka anaingiza gia na wakumbuka, nakumbuka kijenge. Ngoja nitoe siri wakati mnasimama. Simama nitoe siri. Nitoe siri. Wangapi wanapenda siri? Unajua, ngoja niwaambie. Mchungaji, samahani. Unisamee tu. Mimi mfuniko wa hekima ulipotea, nikipata nitafunika. Lakini sasa hivi nitakuwa naongea tu, yote yanayopaswa nitakuwa naongea tu. Unisamee kabisa. Unajua, msifikiri wachungaji wanapangwa kwenye hizi sharika kwa bahati mbaya. Kila sharika mwenye na bishop ana sababu yake.
Kwamba nampeleka huyu mchungaji pale, kama hana jengo akajenge, kama hana gari awe nalo, kama hajasomesha watoto asomeshe. Ndio maana kuna miaka fulani kikao nakwambia ondoka tena na wewe ukapeleka kwenye usharika ambao ni mfupa. Unajua kuna msharika ni mfupa. Lakini ukienda kwenye mfupa, ulishatoka kwenye mnofu, ukaondoka na gari, ukasomesha watoto, ukajenga nyumba, huu mfupa unahudumia bila kinyongo. Amen. Kwa hiyo kuna sharika hapa mjini ni mnofu. Wakikupanga hapo lazima huo usharika, mchungaji angalau unayeongoza hapo utoke vizuri. Samahani mchungaji, najua unaumia nikisema maneno haya, lakini ndio tuambie Wakristo ukweli. Haya maneno wewe huwezi kusema, niachie mimi. Hivi huyu mchungaji kwa mfano akiondoka, anaondokaje? Hiyo gari unaendesha ni ya kwako moja kwa moja au ni ya usharika? Hey. Sasa tukimaliza mkutano utasikia waumini, mchungaji ulimtuma akaseme, mlimtuma akaseme. Hivi hiki kichwa mnakiona ni cha kuambiwa ya kusema hiki kichwa hiki? Mbona hata ya familia yako nimesema, nani aliyenituma kusema? Kumbe lile gari sio la kwako. Ndio maana unaendesha pole pole. Jamani, hivi kweli hatuwezi kumnunulia gari mchungaji? Kweli? Hatuwezi kweli? Watu wananunulia mahawara magari ya maana, wanawajengea majengo. Sembuse mtumishi wa Mungu. Tena wewe mchungaji hapa, ilikuwa sio lazima kanisa zima lichange. Kuna majitu kiyakusanya 7 tu, 10 tu yako hapa. Hali ya hiyo hapo. Sijui ni mawazo hawana, sijui wanataka mpaka kusimama hapa uombe. Wachungaji kwa nature yetu, uruhusiwi kusimama mbele ya kanisa kuomba. Ni mimi tu nimewaambia Jumatano mtachangia huduma. Lakini wachungaji hawa hawawezi kusema kwa nabaki tu watu wa Mungu, mubarikiwe na Bwana, Bwana wabariki mwendapo. Moyoni anasema mkanikumbuke na kununua gari Bwana. Yaani kuna watu ukijiorganize watu 20 tu mchungaji amepewa gari. Na wachungaji hapa si wako hivyo. Babu sijui kama yupo leo. Ndio anakaribia, sijui amestaafu, sijui ndio anakaribia anaenda kustaafu. Ndio maana kuna wachungaji wanakufa kwa pressure. Anamaliza mkataba na kanisa, hana nyumba. Anamaliza, hana nini. Ndio maana nataka nikwambie, ukiona mchungaji ana drive gari, kuna mtu mwenye akili alijiongeza. Ndio maana yule Mkenya akaniambia, kwa mahubiri yako hakuna mtu atakupa sadaka. Unatuchana, unatufanya nini? Mungu ameniambia nikubariki mimi. Kwa sababu hakuna Mtanzania atakaye kuwazia mambo hayo. Na kweli akanitumia hiyo pesa nikanunua gari na drive leo gari ya Mkenya. Watanzania napokea message tu, tunabarikiwa, unatutia moyo, unatusaidia. Sijui wanafikiri hizo message nitazikusanya nipeleke Voda wanipe hela. Inamisha kichwa chako. Tafakari maisha yako. Nimezungumza vitu vingi toka asubuhi. Ya tafakari maisha yako ya kiroho. Je, kanisa limefaulu kuchomoa upagani kwenye kichwa chako? Kanisa limefaulu kukufanya uwe mwana wa Mungu kweli kweli? Ninapoongea hapa, moyo wako na kushuhudia ya kwamba maisha yako ya kiroho hayako sawa, ya kwamba maisha yako ya kiroho hayamfurahishi Mungu, ya kwamba maisha yako ya kiroho yani hayako sawa sawa. Ungetamani nikuombee, ungetamani niombe kwa ajili yako. Jioni ya leo iwe jioni ya kupatana na Mungu wako. Jioni ya leo iwe jioni ya utakaso, iwe jioni ya kuwekwa huru, iwe jioni ya ukombozi, iwe jioni ya kukuondoa kwenye nguvu za giza, kwenye nguvu ya dhambi. Shetani amekutumikisha kwa miaka yote, lakini leo hebu fika mahali sema, Bwana Yesu nakuhitaji, na yeye atakuwa tayari kukupokea, kukusamehe, kukutakasa, kusababisha wokovu kwenye maisha yako. Nataka nikuombee. Nataka niombe kwa ajili yako wewe ambaye unasema kweli maisha yangu ya kiroho hayako sawa. Unasema kweli hata Yesu angerudi leo nisingeondoka. Unasema kweli maisha yangu hayako sawa. Natamani Yesu anisamehe. Natamani Yesu anitakase. Nataka nikuombee. Hapo ulipoinamisha kichwa chako. Unasema ni kweli mchungaji, Mungu amekutuma na neno la kinabii. Limegusa maisha yangu.
Limegusa familia yangu, limegusa maisha yangu. Niko tayari kubadilika kuanzia leo. Niombee mchungaji, nikabidhi maisha yangu kwa Bwana Yesu. Kama uko tayari, inua mkono wako juu namna hii. Asante sana. Nyosha sana, tusiogope. Nataka nikuombee. Nataka niombe kwa ajili yako ambao unasema Bwana Yesu niokoe. Mko wengi sana. Lakini pia tunatamani pia tupate watu wachache watakaowakilisha. Wale ambao tumenyosha mikono juu. Hebu naomba wote tuje hapa mbele. Sogea hapa mbele mara moja. Ulionyosha mkono, sogea tu hapa mbele, usiogope. Tunachokifanya hapa ni maombi. Njoo hapa mbele tufanye maombi kwa ajili yako. Ambao unatamani niombe kwa ajili yako, sogea tu hapa mbele. Najua hamwezi kutosha wote, lakini wachache tusogee hapa mbele. Sogea tu, usiogope. Njoo. Njoo mara moja uliyekuwa umenyanyua mkono. Kama ulinyanyua ukiwa serious, sogea hapa. Sogea mara moja. Tufanye maombi haya kwa ajili yako. Njoo. Njoo mara moja. Wakati praise wanaimba, sogea tu hapa mbele. Njoo tufanye maombi haya. Tunachofanya hapa ni maombi. Yesu akusaidie, akuokoe, akufanye mtoto wake. Sogea tu hapa mbele, usiogope. Hata kama uchelewa kunyosha mkono, lakini unatamani kukabidhi maisha yako kwa Bwana Yesu. Unatamani tukuombee, unatamani tuombe kwa ajili yako. Unasema sikunyosha mkono lakini namhitaji Yesu kwenye maisha yangu leo. Yesu anitakase, Yesu anioshe, Yesu anifanye kiumbe kipya. Sogea hapa mbele tufanye maombi haya.
Ndio Bwana, ndio Bwana,
Endelea wewe ambao una sita sita katikati ya mawazo. Kuna sauti nakwambia nenda mbele, lakini kuna sauti nakwambia watu watakushangaa.
ninasema ndio,
Watu ni nani? Watu ni nani? Sogea tu hapa tufanye maombi haya. Watu ni nani?
nitasema
Sogea tu tufanye sala hii.
ndio, nitasema ndio, ndio Bwana, ndio Bwana, nitasema ndio,
Uliyepita mbele, uliyepita mbele, nifuatishe maneno haya. Asante, asante. Uliyepita mbele, nifuatishe maneno haya. Na wewe ambaye uko tayari kukabidhi maisha yako kwa Yesu, lakini uko kule nyuma, na wewe inua mkono pamoja na hawa walioko mbele. Tuliopita mbele, weka mkono wako kifuani, usiinue juu, weka mkono wako kifuani kama alama ya unyenyekevu. Sisi ambao tuko kule, inua mkono wako juu ili tuweze kuomba kwa ajili yako pamoja na hawa. Unatamani kukabidhi maisha yako kwa Yesu, lakini hujafika hapa mbele, unataka uungane na hawa walioko mbele kusema maneno haya. Sema kwa sauti kabisa. Sema, Bwana Yesu, umelituma neno lako kusema na maisha yangu.
Bwana Yesu, umelituma neno lako kusema na maisha jioni ya leo, niko tayari kukabidhi maisha yangu yawe mikononi mwako kuanzia leo, na kukiri Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Jioni ya leo niko tayari kukabidhi maisha yangu yawe mikononi mwako kuanzia leo, na kukiri Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ee Yesu, wewe ni mtakatifu, nitakase kwa damu yako iliyomwagika pale msalabani.
Ee Yesu, wewe ni mtakatifu, nitakase kwa damu yako iliyomwagika pale msalabani.
Asante kwa kunisamehe.
Asante kwa kunisamehe.
Ninaamini umefuta jina langu kwenye kitabu cha hukumu, umeliandika kwenye kitabu cha uzima, kitabu cha mwana kondoo.
Ninaamini umefuta jina langu kwenye kitabu cha hukumu, umeliandika kwenye kitabu cha uzima, kitabu cha mwana kondoo.
Kuanzia leo nimefanyika mtoto wako, maana nimekupokea.
Kuanzia leo nimefanyika mtoto wako, maana nimekupokea Bwana Yesu, umekuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Bwana Yesu, umekuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amen.
Amen.
Tulia mahali ulipo wakati na kuombea. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, waponye na kuwatakasa watoto wako hawa. Wamelikiri jina lako Jehova, wamekubali kukupa maisha yao, wamekiri maneno haya, na wewe umesema atakayekukiri mbele ya watu na utamkiri mbele za Baba aliye juu. Hao kwa ujasiri waliopita mbele wamewakilisha na mioyo ya walioko nyuma, ambao siku ya leo wameamua kuyabadilisha maisha yao. Ile nguvu ya dhambi iliyokuwa inatumikisha maisha yao tumeikataa katika jina la Yesu. Waponye kuanzia sasa, wabadilishe kuanzia sasa, wape maisha mapya, wazaliwe upya. Ile tabia ya kipagani Inatumikisha maisha yao ing'olewe ndani yao. Baba, weka maisha matakatifu, roho ya ibada, roho ya maombi ikatawale maisha yao, roho ya utakatifu ikatawale maisha yao, nguvu ya dhambi isiwaguse tena, maana wamekuwa mikononi mwako. Yesu, walinde na kuwatunza katika jina lako Yesu Kristo tumeomba tukiamini, wote tuseme amen.
Amen.
Amen. Mungu akubariki sana. Usikose Morning Glory, usikose fellowship, usikose mafundisho mbalimbali ambayo tutakuwa tunaendelea nayo mahali hapa. Amen. Ni sawa?
Amen.
Kwa naomba turudi, amini kwamba Mungu amekusamehe na ameiponya familia yako na amekufanya kiumbe kipya kabisa kabisa. Makofi mengi kwa ajili ya hawa ambao Mungu ameenda kufanya. Kabla hatujafanya maombi na maombezi, nataka tumtolee Mungu sadaka.